Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka kuonyesha jinsi ninavyotengeneza tangawizi ya unga kwa matumizi nyumbani. Tena tangawizi yangu ndo hii hapa. Tangawizi ndio hii. Nitaiosha kwa ajili ya kuitoa mchanga. Tangawizi yangu ndio hii hapa, nimeshaiosha kwa usafi. Sasa taanza kuitoa maganda. Umenyi maganda hivi, unakwangua hivi, ndio inatoka vizuri. Ni kazi yachukua time kidogo, lakini ukishatengeneza ndio ushatengeneza. Watumia sana siku nyingi, yategemea na pia yategemea na size ya tangawizi yako. Kama hii yangu ni kilo 2.5. Natengeneza hivi kwa wingi ili nisitengeneze tena kwa haraka. Nikisha tengeneza mara moja, nikihifadhi vizuri, basi natumia siku nyingi tena kwa matumizi tofauti, matumizi mengi tofauti tofauti, kama ni kwa chakula, kuweka kwenye chai, ama saa nyingine uchanganya na maji ya moto na limau kwa ajili ya kifua hivyo, na matumizi mengi kusema kweli.
Ndio hii tangawizi. Tangawizi zangu ndio hizi. Shamaliza kutoa maganda. Maganda ndio haya hapa. Sasa wacha tukaanike. Sinia ndio hii ya kuanikia. Hii ni greta. Lakini sizianike kwenye jua, nazianika ndani kwenye zikauke na hewa, sio nje juani, hapana. Baba. Ndio hizi tangawizi. Sasa nazitandaza kwenye sinia zikauke na upepo. Nitaziacha kwa muda wa siku 2, leo na kesho. Kesho kutwa zitakuwa ziko tayari, kwa zishakauka vizuri. Kila muda nitakuwa nazigeuza, kila muda nazigeuza, kila baada ya masaa nitakuwa nazigeuza. Tangawizi yetu ndio hiyo hapo, tunasubiri ikauke. Baada ya siku 2 matokeo ndo haya hapa. Ona ilivyokuwa kavu tangawizi, imekuwa kavu kabisa. Harufu bado ni kali. Ukianika siku nyingi inaisha harufu, lakini ukiacha kama siku 2 tu hivi harufu bado inabakia kuwa kali. Tatia hapa Kwenye food processor. Naam? Yes. Kwenye food processor. Ukitaka iwe laini zaidi, waweza kuichunga. Ukishaichunga hizi nyuzi nyuzi, ukazisaga tena ama ukaziweka kando hizi, ukawa watia tu kwenye chai. Mimi lakini naacha hivi hivi, napenda hivi hivi, sitaki iwe laini sana. Hivi imetosha. Hapa ina harufu kali sana kwa sababu sijaianika muda mwingi, sijaianika siku nyingi, nimeianika siku mbili tu, tena kwenye upepo, pahali ambako feni lazunguka. Feni lazunguka, nikaiweka hapo kwenye meza siku mbili, leo ni ya tatu ndio nimeisaga. Bado harufu iko vile vile kali. Asanteni, shukran kwa kuangalia video yangu. Mpaka siku nyingine tena insha Allah. Kwaherini.